Mimi kwa majina naitwa Bwana Mabula Magangila, ni mkurugenzi wa kampuni ya Magare ambayo ni kampuni ya kihandisi, uhandisi wa umeme pamoja na mitambo ya migodini, viwandani, lakini pia tunashiriki kwenye miradi mikubwa ya serikali ya SGR na ujenzi wa meli katika ziwa Victoria. Kampuni ambayo tuna makao yetu makuu ni Mwanza, lakini tuna matawi mawili, moja liko Dar es Salaam na lingine liko Afrika Kusini katika jiji la Johannesburg. Nimeguswa na shule hii ya Isagehe kwa sababu kama nilivyosema wakati wa mahafali tarehe 22 mwezi wa 10, moja kabisa, na mimi kama responsible citizen wa eneo hili, lakini pia kama mwanafunzi wa shule hii, pia niliguswa na kusema kwamba basi tuchangie katika maendeleo ya ukuaji wa taaluma katika shule hii ya Isagehe Sekondari. Hivyo basi katika ahadi tulizoahidi tarehe 22 tuliahidi kuweka mtandao wa maji katika shule hii ambao tumekwisha likamilisha kwa asilimia 100. Tuliahidi kuleta photocopy machine ya kisasa moja kubwa ambayo na yenyewe tumeleta leo. Tuliahidi kuleta printer moja ya kisasa na yenyewe tumeleta leo. Tuliahidi kuleta kompyuta moja itakayoendesha hivi vitu vingine vyote na yenyewe tumeleta leo. Kwa hiyo lengo la vifaa hivi ilikuwa ni kuhakikisha utoaji wa elimu iliyo bora, utoaji wa mitihani, utoaji wa mazoezi kwa wanafunzi ili waweze, utoaji wa nukuu mbalimbali kwa ajili ya wanafunzi kujisomea, iwe zoezi hili liwe rahisi zaidi. Tuwarahisishie walimu wetu kuweza kufanya zoezi hili kwa ufasaha zaidi, kwa ubora zaidi, na hatimaye tuweze kupata elimu bora kutoka katika shule hii ya sekondari ya Isagehe. Katika wakati huu wa teknolojia, wa sayansi ya teknolojia, katika wakati huu wa ukuaji wa viwanda, tunahitaji wahitimu walio bora zaidi kwa ajili ya ushindani katika soko la ajira ambalo kila mtu sasa hivi watu wengi wanapambana. Kwa hiyo naamini sisi Magare Company Limited tumejitoa kwa ajili ya kufadhili shule hii ili shule hii iweze kuwa kioo, lakini pia iweze kutoa wanafunzi bora watakaoweza kuwa na mchango mkubwa katika nchi yetu, kama vile ambavyo Magare ni mchango mkubwa katika taifa letu. Na bahati nzuri sasa hivi shule inajenga mabweni. Hongera sana mkuu wa shule, hongera sana mkuu wa mwenyekiti wa bodi, kamilisheni haya mambo, kwa sababu katika wale ambao hawakumaliza kati yetu sisi, nimekwambia tumemaliza sisi wanafunzi 45, lakini katika ndio ingia nao 22 tumemaliza 4. Maana yake 18 aidha walishindwa kwa sababu ya umbali ama walishindwa, na wengine walipata ujauzito kabla ya kuhitimu, wengine kwa utoro, wengine kama hivyo kwa kuto kujua vizuri, kwa mazingira magumu ya shule. Leo hii nyinyi mna kila kitu. Tunaamini kwa mchango huu, kwa ufadhili huu, kwa ushirikiano huu na kwa maelezo haya na kwa walimu bora hawa wanaowafundisha na kwa wale watakaojiunga nanyi mwakani Januari, tunaombeni sana, wito wangu kwenu, basi watakaohitimu mwakani kusiwepo na division zero hata moja. Mnakataa?
Kusiwepo na division 0 hata moja, na asilimia 1 tu ndio iwe division 4. Asilimia 99 division 1, division 2, division 3.
Kwa jina naitwa Makoye Nyanda. Nina haya kusema mbele ya mgeni rasmi wa mahafali ya mwaka huu. Mgeni rasmi, ulichokuwa umeahidi umekitimiza kwa nia njema. Tumeona wanafunzi hawa ni wengi sana, wanaenda kuwa mashahidi wanakoenda kwamba Magangila amefanya kazi gani leo hapa kwetu. Kwake ni faraja sana, kwa sababu matunda kama haya katika shule hii sio mara ya kwanza. Kutoka rohoni kwangu, wakati akiwa hapa mahafali ya mwaka huu, kulikuwa na maswali kadha wa kadha kwa wanafunzi wenzake waliotoka hapa miaka ya nyuma. Mwaka juzi tulikuwa na mwanafunzi mwingine Lucas Jonas Malugu, ni mwanafunzi aliyesoma hapa, alifadhili mifuko ya simenti 100. Lakini baada ya Magangila kuingia hapa, alifuatilia kwa karibu sana, akahoji kwamba Magangila amefanya nini katika shule yake. Mimi nikajibu kutoka rohoni kwamba Magangila amevaa kiatu chako barabara kikamtosha kwa sababu hakuteteleka. Alikiri kwa maana kwamba kama amefanya hivyo basi ni jambo jema sana. Sambamba na hiyo basi nikawa na ugeni na mkuu wa shule kwa mgeni rasmi wa mwaka jana. Kumbe naye alikuwa anafuatilia kuona kwamba huyu mgeni rasmi ametenda nini. Alihoji kwamba hivi huyu Magangila ni nani? Mimi nikamjibu katika majibu ya kawaida tu, huyu kwamba ni mwanafunzi wa pale miaka iliyopita, ana kampuni yake Mwanza, alifanya haya na haya. Akasema kwamba ana kifua. Mimi nikajibu ana kifua ndio, anaweza, ndio maana amefanya hayo. Hata yeye anakuja hapa baada ya muda si mrefu, mkuu wa shule na mimi tutaambatana kwenda kumwona kudai ahadi ambazo aliziahidi mwaka jana, hasa swala la maktaba. Baada ya kusema hayo, Mr. Magangila, nikuombe sana isiwe mara ya kwanza na mwisho kufika hapa. Tutembelee kwa mara kwa mara kujua kwamba tunaishije hapa. Vijana wote hawa wanakutegemea, walimu wanakutegemea, na jamii nzima hapa inakutegemea, kwa sababu hapa kuna mheshimiwa diwani ni agent mzuri anakoenda kaseme ambaye ametendwa hapa. Baada ya kusema hayo basi nikutakie safari njema. Asante sana.
Kwa majina anaitwa Zakaria Marco Kalimilo, ni kaka mkuu wa shule mstaafu. Ningependa kwanza kutoa shukrani kwa mgeni rasmi, kwani kipindi anatoa matamko haya ya kuahidi vifaa kama kompyuta, sikutegemea kama vinaweza kutimizwa kweli kabisa. Maana kwa uzoefu wangu toka nimeingia kidato cha kwanza mpaka naenda kuhitimu kidato cha nne, tulikuwa tumezoea kuwasikia wageni rasmi wakitamka vitu, lakini utekelezaji ulikuwa hautilii maanani. Hivyo imekuwa ni jambo la tofauti sana la kipekee sana kwa wewe mgeni wetu rasmi kutimiza yale yote uliyoyaahidi bila kuachia hata kitu kimoja. Nashukuru sana, nasema asante sana. Jambo jingine, kutokana na kwamba tulikuwa tuna changamoto ya photocopy machine, kwani tulikuwa tuna shida sana katika harakati ya kutoa mitihani, lakini pia kama tulikuwa tuna shida na majarida pamoja na material mbalimbali, tulikuwa tunapata changamoto sana kuweza kutoa vitu hivyo. Sasa kwa jambo kama hili naona kama yani kwa hali inavyoendelea ufaulu kitaaluma katika shule yetu ya Isagehe Sekondari utapanda, kwani vitu vitaongezeka na material yatakuwa ya kiwango cha juu sana. Lakini pia ningependa kuambia tu wanafunzi mnaobaki kwamba vitu hivi vilivyoletwa hapa hivi visiwe tu ni vitu vya kusema kwamba hivi mgeni rasmi alileta vitu fulani, kwamba alileta photocopy machine, Lakini pia walitoa maji. Vitu hivi viweze kutusaidia sisi tunaobaki katika masuala ya kujisomea. Usivione hapa hivi kama mapambo, vitumie vizuri ili unapokuwa na shida katika masuala ya kitaaluma, jaribu kumuona mtaaluma, jaribu kumuona secretary aweze kukusaidia. Na kwa mpaka hapo nasema asante sana.